Tuko busy, tunataka kujitafutia kama vijana na hatungetaka sarakasi ambazo zinatoka kwa Raila Amolo Odinga. Ngoja 2027 ukuja hapo tukudefeat the last time, alafu tuone what will happen. Asante. Kwa majina naitwa Eric Mwanda. Mimi ndio Bunge la Mwananchi chairman huku Kasarani. Na sisi kama Bunge la Mwananchi ama wananchi wa Kasarani kwa jumla na nchi ya Kenya, tumesikia kwamba kuna maandamano ambayo inapangwa kila wakati na inapangwa kuanzia kesho Wednesday, Thursday na Friday, ambapo hatukatai maandamano iko na kuna katika our constitution article 37 imeruhusu kufanya peaceful demonstration whenever mtu anawaza kitu kinyume na kitu, jambo fulani ambalo limefanyika. Lakini what is happening na Raila Amolo Odinga, hatujajua kwa nini huyu mzee amependa kwamba kila wakati anataka kutuletea maandamano, anataka kutuletea vurugu na anataka kufanya kwamba kazi ikaweze kusimama. Sisi kama vijana tuko na nafasi ya kwenda kutafuta kazi, tuko na nafasi ya kwenda, labda tuko na biashara zetu, tumefungua maduka yetu, tunataka ya kwamba tukuwe na ile amani ili at least biashara zetu zikaweze kusonga. Raila Amolo Odinga yeye ako na mali, yeye ako na Spectre Company, ako na nini, ako na vitu. Na sisi kitu ambacho ninataka kwanza ni shukuru serikali ya William Samoei Ruto kwa jambo ambalo imefanya. Kama Raila Amolo Odinga anataka kwenda maandamano, wacha akuje bila security. Wanasema ya kwamba hao wanaweza mulinda, ni sawa, lakini sisi kama vijana hatutakubali mali zetu ziharibiwe wakati hizo peke yake ndizo sisi tunategemea ili tukaweze kusurvive. Raila Amolo Odinga, uko na mali, tafadhali tunakuomba kwa unyenyekevu, wache mambo na hizi vurugu, kwa sababu wewe kuanzia you have been sailing through hizo mayhem all along, umekuwa unafanya mambo hizi sarakasi from 1982 na hizi from 1982 hii mambo ijaweza kukupatia kiti. Umevurugana na Kibaki, umevurugana na Uhuru, saizi ndio huyu umekuja unavurugana na Ruto, na huenda tena after 2032 utakuwa unavurugana na mwingine. Tunaomba Raila Amolo Odinga ya kwamba hii ni nafasi ya wewe na watu wako kwenda kutulia, kustrategize, kujipanga ili ikifika 2027 uko na strategy either ya kujaribu, kwa sababu kushinda Ruto itakuwa ngumu, labda ya kujaribu kufikia kiwango ambacho Ruto amefikia today. What is happening today, na mimi na I'm calling upon the youth ya kwamba vijana hatutakaa, hatutatulia wakati tunakoseshwa amani. Na wale watu ambao wanajiamini ya kwamba they are a monopoly of violence, wanajiamini ya kwamba hao ndio wanaweza pigana, wanajiamini ya kwamba hao ndio wako na nguvu, wanajiamini ya kwamba hao ndio wanaweza. Tunataka kuambia kwamba kama Kasarani tunapanga vijana wetu pia, kwa sababu if at all utanivunjia duka na hiyo ndio ninategemea, pia mimi niko tayari tumalizane. Na ninaambia vijana ya kwamba hata sisi hatutabembelezana. Hii saizi ni nafasi ambayo hata hatuombi serikali ikakuje kuingilia kati. Hatutaki serikali ikuje kuingilia kati. Sisi tunataka sisi wenyewe tuhandoliane, na ni vizuri hakuna polisi, sasa tutahandoliana sisi na sisi. Na sisi tunaambia Raila, hizi sarakasi zako peleka Kibera mahali umefanya watu maskini. Hizi sarakasi zako peleka Lang'ata mahali watu umekuwa MP for 20 years without anything constructive yenye umeona. Lakini hizi sarakasi zako usilete Kasarani, usilete Juja, usilete wapi, maana we are busy looking for our own resources. Hizi mambo zenye zinafanyika saizi, we are against it, we are condemning it. Na tunaambia William Samoei Ruto, hatujui mbona umekuwa reluctant dealing with this old man, kwa sababu if at all, and I've been saying this, kama Raila ameshindwa, umeshindwa kumumaliza, mimi kama Mkenya mmoja niko tayari kujitolea, nipatie bomu nilipuke na yeye. I'm ready nikufe na huyo mzee, kwa sababu anasumbua inji, anasumbua watu, ananyanyasa watu. Mimi nipee bomu, nitaenda nikaribie hiyo gari nikiwa nimevaa, nifike hapo tulipuke, tumalizane. I'll be saving this nation, kwa sababu haitakuwa ati kila wakati ni mtu mmoja anaamini alishinda. Na Raila alishinda, alishinda nini? The only time mimi huwa naambia wafuasi wa Raila, the weakest candidate ambaye Raila angedefeat alikuwa Uhuru Kenyatta. Kama alishindwa na Uhuru Muigai Kenyatta, unawezana aje na Ruto? Ruto is a born genius, ni mtu ambaye anajua vile anapanga. Ruto is the one man who has never lost an election.
Right away from 1997. How could you, wewe ungedefeat aje wewe ukiwa umetegemea watu wengine? Tunakuambia Raila Amolo Odinga ya kwamba tuko tayari kukuhandle na wale wajinga wako and those supporters wenye wanaenda kwa barabara. Juzi wamechoma expressway, it will cost like 700 million ku repair. I don't know ni ujinga gani wako nayo ya kwamba wanaenda kuchoma barabara. Hiyo barabara kwani ni ya serikali? Ni watu wagani wanatumia hiyo barabara? Ukienda kuweka tairi pale, tafadhali tunaomba ya kwamba saa hii tuko busy, tunataka kujitafutia kama vijana na hatungetaka sarakasi ambazo zinatoka kwa Raila Amolo Odinga. Ngoja 2027 ukuja hapo tukudefeat the last time, alafu tuone what will happen. Asante.